Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? Wanasemaga ni 26 mwezi wa 12 ya mwaka 2018. Oh yeah, tunasemaga ni Boxing Day. Unajua zile, yes, nafahamu yesterday ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018. Watu tulikuwa tunasherehekea ile sikukuu ya Krismasi ya kuzaliwa mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo. Oh yeah, kwa imani ya watu wa dini ya Kikristo au wanaamini hivyo, unajua zile, yes, na imani kubwa kwamba tumesherehekea kwa pamoja na tumesherehekea kwa uzuri kabisa. Lakini pia kama kuna watu ambao wameweza kupata matatizo ya hapa na pale, Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia na aweze kurejea katika hali zao za kawaida kabisa. Yes bana, hii inaitwa Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba tunakuwa update, tukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network ziwe ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi tunaona kusogezea ndani ya tinga lako la kuitwaga Bongo Konki TV. Yes, of course, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, kwa sababu leo nimesogezea story ambayo inamhusu nyota muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond alikuwa katika kifungo kidogo cha BASATA kutokana na ile ngoma ambayo alishirikishwa na Rayvanny, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Mwanza ambayo aliperform ikiwa ni kinyume na utaratibu ambao aliwekewa. Tunafahamu way back nyimbo ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Mwanza ilifungiwa na hawakuruhusiwa kuiperform katika jukwaa lolote lile. So Diamond pamoja na Rayvanny wakawa wameperform pale jiji la Mwanza hiyo nyimbo ya Mwanza. So kama ikawa imeleta muksheli na mpaka kufikia hatua Diamond pamoja na Rayvanny kufungiwa kutokufanya tamasha lolote ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia baada ya siku kadhaa kupita, BASATA kama BASATA wao kwa sababu walikaa kimya sana, lakini pia kwa upande wa Diamond pamoja na Rayvanny, yes, walijishuti clip video and then wakiwa wanaomba radhi kwa BASATA, ikiwa na maana kwamba wanaomba msamaha kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Yes, kwa sababu BASATA na wenyewe ni watu na siku zote tunaamini sisi ni binadamu ambao tumeumbiwa matatizo. BASATA waliamua kuwasamehe na kuwaruhusu Rayvanny pamoja na Diamond kuendelea kuperform katika matamasha tofauti tofauti vile ambavyo walikuwa wamefungiwa, si kwamba kuperform nyimbo ya Mwanza bali kuperform matamasha ambapo watakuwa wanaenda. Ukumbuke walifungiwa kuperform tamasha lolote liwe ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes bana, mimi nimeamua kusogezea sasa matukio kadha kadha ambayo Diamond Platnumz ameyapitia pale ambapo ametua Mombasa. Unajua zile, so watu wa Mombasa the way ambavyo wamempokea na the way ambavyo wana appreciate kwa kile kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Sasa kasemaje haya matukio, wacha na nikusogezee, uwe ni miongoni tu kati ya watu ambao unafahamu haya matukio pale tu ambapo Diamond Platnumz alitua Mombasa, anapozungumzia Kenya, plus 254. Yes, haya ni baadhi ya matukio ambayo Diamond Platnumz ameyapitia.
Waambie kiperuperu sio penzi la mashaka, tushasoma dua usitiri wenye macho ya waambie mimi beberu si jogoo la Pasaka, ute sumu kwenye vijibabaro Yesoro ndomboro na bando letu la buku twapeluzi mpaka tumoro, mambo iko huku penzi twali la kwa solo. Hey! Mama, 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 kana binua, kana binua, binua, kana binua mugongo, mama, kana binua, binua, kana binua mugongo. Akata wawa, ipige pande hilo eh. Wawa, atuje waue mama, nakupa na panga nene labia we kifuani kipotabo taina nyange akitembea oya yani kama Mombasa town, we on the fucking way, baby. Hapa Vivan Boy, that's how we do Mombasa way. R3J. What up?
Motherfucking building, baby.
Living life. Living life. That way. That way. Yo, by the way, shout out to Silverstone, Captain Simone for making this happen. Safi Festival.
All the fucking way, babe. We're now heading to Mombasa. Tell everybody, nothing but good time. Nothing but good news. Tell everybody that we're on the fucking way, babe. We're coming Mombasa. It's all about what's up, man. How you doing, by the way?
Yeah. Shout out to Captain Somo. Yeah. Silver.
What's happening motherfucking way, babe?
Poppin', baby, poppin'.
It's all about what's up. You already fucking know. Wasafi Festival.